Akifanyiwa operation si vizuri. Sijui watu kwenda hospitali. Hata mimi wanatuma wengine siende hospitali. Kwenda hospitali lakini unaona huyo dada anayetoa ushuhuda anasema alikuwa anaenda haja nyeusi na kweli amepiga picha, lakini baada ya maombi ameenda haja si nyeusi tena. Na mimi nasema kwa jina la baba yangu aishi. Nasema kwa jina la baba yangu aishie, kwa uwezo na mamlaka na ukote Baba Yesu anayenishuhudia haya,
Amen. Amen.
tutamwaibisha shetani. Asante. Ngoja niseme hivi. Nataka ujue hata kwa uponyaji wako uligharamika. Hii ni gharama ndogo tu. Hii ni gharama ndogo tu. Ni madogo lakini gharama ndogo. Na inaenda kuosha sasa hivi. Imagine atapona. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, utaamini na biashara. Unajua ni Mungu alinipa. Nimekuwa nikiomba kwa ajili ya, siombeangi maji sana. Hata siombei maji sana. Na iko na hii. Si maji ya kujiwekea. Ukisikia ni yapi itakuletea. Naenda tu kwa kampuni waniletee maji. Na mimi kazi yangu nipige magoti niyaombee. Kwa sababu gani? 2019 niliambia watu Mungu amenituma, wakatumia wakasema, oh, maji maji. Hata serikali ikawaambia muweke kwa malango zenu. Mlikunywa maji mkaoga nayo. Baba yangu ishie. Baba yangu ishie. Baba yangu ishie. Naomba apate nguvu. Endo mpatie akunywe, akunywe tu akiwa hivyo. Alafu akimaliza tu hivi asimame. Alafu akisimama afanye chenye anaweza fanya. Chenye moyo wako unamwambia Yesu yu hai mama. Na mimi nataka apone, nikirudi nataka kufika kwenu nyumbani hata kama ni Tanzania. Inua mkono wako wakati anatumia maji. Sema neno ndani ya moyo wako sababu yake. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapodhuru wengine. Usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapodhuru wengine. Baba, usinipite Baba, naomba Yesu unisikie unapodhuru wengine. Usinipite, naomba Yesu unisikie unapodhuru wengine. Moyo wangu na machungu, moyo wangu na machungu, moyo wangu.
Zaidi ya yote, mfariji wa fariji, Baba yangu, tenda mema hapa leo. Asante kwa malaika Masia. Oh Yesu Kristo, wewe ni mfariji wa fariji, unastahili sifa na utukufu. Oh Masia, haleluya, hosana kwa Bwana. Haleluya, hosana kwa Bwana. Aha. Ameinuliwa juu, ameinuliwa juu, ameinuliwa juu. Baba, angalia juu, usilie tena. Oh, umeinuliwa. Inua mikono juu, mtukuze Bwana. Baba, inua mikono juu. Yesu akupe kibali. Ambia Yesu asante baba yangu. Yesu. Ninaona malaika wamekugusa pasipo wanadamu na wamekushika upande na upande, na mwana wa Adamu ameweka mkono wake juu yake, anasema usiogope, angalia mbele, umeponywa. Inua mikono, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu. Haleluya, oh, haleluya. Yesu unaweza Baba. Inua hiyo mikono yako, inua hiyo mikono yako, tembea, kuja, piga Yesu makofi. Nasema simama vigelegele, nasema simama, simama kwa vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Shangilia. Unapona, unapona. Alikuwa anashikwa na kutembea, leo yanaenda enda enda hapo katikati. Tembea, tembea, tembea. Jamani, omba Jehova. Nimeona malaika wamemshika. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Shangilia, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Baba, tembea, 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 tembea. Ay, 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 ay. Ah. Yes, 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 yes. Hallelujah, hallelujah. Yes. Ngoja, unajua umeponywa eh? Yaani hii itaisha, inataka kutoa maji yenyewe. Hebu tembea hapo, kimuda hujawahi tembea, umekuwa unashikwa, unabebwa. Jameni, Yesu anaweza! Jameni, Yesu anaweza! Jameni, Yesu anaweza! Shout hallelujah! Oh, sante Baba, sante Mfalme, sante Jehova, sante Rabi, sante Mfalme.
Asante Yesu.
Shukisha neema, shukisha uponyaji.
Shukisha Bwana. Shukisha Yesu.
Endelea Baba Yesu, endelea Masia, ponya watu wako, ponya nyumba hii, ponya nyumba hii, ponya nyumba hii.
Yesu. Ponya Yesu. Ponya Bwana. Ponya Yesu. Ponya Yesu. Ponya Yesu.
Oh! Yesu unaweza, Yesu unaweza. Unataka kuambia Mungu na amepona hivyo.
Amen.
Nawaambia utamwona hata nikirudi amepona hivyo. Nimeona malaika wamemshika huku na huku na wakamuinua. Nikaambia Baba asante. Na mmoja akaweka mkono wake juu yake na akasema amepona.
Amen.
Sasa tazama mbele, umepona.
Amebebwa, ameshikiliwa, lakini Yesu akasema atatoka hapa kama mwenyewe anaenda. Nikamwambia Yesu asante Baba. Nikamwambia Yesu asante my Father. Naambia Yesu asante Redeemer. Hapa kuna miujiza, kuna muujiza moja naomba Mungu tu. Kuna muujiza moja tu. Na imetendeka but watu hawakuwa wanaijua. Ilitendeka nikiwa na crusade karibu 2014 kama sikosei 2016, nikiwa na crusade mahali panaitwa Reggio Maria. Wakabeba mtoto aliyekufa wakamtupa. Ukiangalia video utaiona nikalikuwa kamekufa. Karaja kamekufa. Hey! Nikakachukua haraka. Shingo, kichwa, mikono imeanguka kutoka kwa nyumba tu hapo. Nikaomba, ni wachache waligundua amerudi. Wengi hawakujua. Wametoa mama mwingine sehemu inaitwa Mama Lucy Hospital. Sasa hii ndio pasa wangu wa Mnami. Alikuja, hata wachungaji walikuwa kwa madhabahu wakaona huyu amemtoa hospitalini akufia hapo. Mungu akamrudisha. Sasa hii ni pastor Mnami. Na mimi nataka ukipona uwe pastor. Sema amen. Ukipona uwe nani? Pastor. Baba, imeisha hivyo. Imeisha hivyo. Asante Yesu. Mpaka anasema nini pastor? Pastor msikaege sana mbele mnakaanga nyuma. Haleluya. Kazi nzuri ya uchungaji hata si madhabahu, ni nyuma na undani mwa watu na kusaidia hii na kuguza hii na kusema Jehova, ponya huyu baba, ponya huyu, ponya yule, ponya huyu. Haleluya. Amen. Mtaona, naomba Mungu anipe kibali kimoja peke yake. Anipe tu kibali kimoja. Nilikuwa kwa matanga mengine nikaambia watu, nilifika kwa matanga Mungu akaninenea, si huyu anaweza fufuka. Nikaambia Mungu aje. Yaani jaribu tu Mungu anipe kibali. Naweza fika kwa mtu ambaye amelala nimwambie amka. Si Mungu aniruhusu. Amen. Yaani nimwambie tu amka. Hiyo tu ndio naomba. Lakini sijaruhusiwa na but naomba sana. Kuna kitu Mungu anaangalia ndani mwangu, labda bado kingali kidogo, labda ni kiburi, ama na sisi kina kiburi. Mungu anaweza iona, ama nitajiinua na Mungu hataki, hapana. Kuna kitu kidogo tu chenye naomba, hicho tu, hakuna kitu kingine mimi naomba Mungu kama hamjui. Naomba Mungu tu nifikirie mtu aliyelala, nimwambie kama Petro, Dorcas, amka. Lakini wakati ambapo hata huyu mtu akiwa amelala anasikiaje vizuri?
Nasikia tu asimame kwanza kidogo.
Acha simame, piga Yesu makofi jamani. Yaani hata yeye mwenyewe ni muujiza. Yaani amini. Naweza simama peke yangu. Okay, wacheni simama. Haleluya. Sasa kuna kitu kinasababisha watu wasifufuke. Ni nini? Dorcas. Mungu aliuliza Petro, unataka Dorcas afufuke kwa nini? Petro akaambia Mungu, kwa sababu hata ile nguo nimevaa yeye ndiye alishona, vitambaa za madhabahu yeye ndiye alishona, sadaka inatumika kanisani yeye ndiye anatupea, na ni mama mjane. Mungu akamwambia, basi kweli kama Petro unasema ukweli, una uhakika pasipo kumficha, mwambie afufuke. Na akamwambia akafufuka. Sasa kweli wewe mfano umelala, unataka niambie Mungu wewe ni nani? Unaweza nijibu? Kwa sababu hata Yesu alipomwendea Lazaro, Mungu alimuuliza Yesu, unamjua Lazaro? Akasema, Baba, Lazaro namjua. Hata wana ndugu zake walinikataa, yeye akaamini mimi.
Mwanao na akatumika na mimi. Ye Mungu akaambia Yesu, kama una uhakika wa Lazaro, mwambie afufuke. Unajua ukweli wangu ndani mwangu ndio unafanya wewe upone. Amen. Hakuna vile Mungu huwezi nidanganya. Mimi naombea kwa nyumba wapi? Wapi? Usipoenda kwa madhabahu usidanganye imani ya watu. Siwezi enda kanisani, mimi naombeanga tu kwa nyumba. Kwa nyumba utaanguka mapepo kama haya. So utavunja vigilasi vitakukata. Na lazima ukuwe na mtu kama bishop wa kukugai. Na huko ni kama kuna shida. Malaika ameshuka huko. Hey, bishop. Kwa jina la Yesu Kristo mfalme Baba wa mbinguni, natuliza imani kwa jina la Yesu. Maana wanadamu wanaleta imani katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema asante. Asante. Tunaendelea. Mwenye anasababisha hii, hawa watu tukipiga simu hatashika.
Iraso ako aware.
Eh?
Pastor Iraso ako amejua.
Amejua kufanya nini?
Ako informed.
Mnapiga Iraso ama mnapiga nani sijui?
Nimeambia Iraso afahamishe bishop.
Huyu awe mwezi huyu. Huyu atasumbua huyu. Napigia simu na wachukui hao. Na watanitafuta. Hakuna kitu lazima wote hawa watatafuta imani yako. Na watafuta tu wapate, lakini nawahurumia. Baba, imagine umeponywa. Hiyo yenyewe itatoa, itaisha, utashangaa. Alafu
Amen.
nataka uende kwa hiyo room. Nataka uende uspray. Nataka unispray hii mafuta, hii part yenye imevimba. Utaspray tu. 1 2 3 4. Kidogo tu, si mingi. Kwa hiyo room. Huko nje. Hivyo tu. Na sisi tunakuchukulia imani kama waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa
wakati ule.
Waraka ulio
andikwa
tangazwa, waraka ulio
Anapiga wakaunga.